A widow in Nakuru is claiming that the Bahati constituency MP, Kimani Ngunjiri, has unfairly locked her and her children out of her land. But the Member of Parliament says he has legitimate claim to the land, having bought it in an auction. KTN's Kamche Menza has the details.
Karenga ũguo ũrengete.
This is the land in which part of it, plot number 929 Bahati, Bahati Block 1, the land at the center of controversy between Bahati MP Kimani Ngunjiri and a 68-year-old widow, claim the MP has robbed her of her land. She displays documents including the land certificate, ballot number, and a number of receipts dating back to the 1970s, when she insists her late husband was paying for the land before acquiring it in 1983.
Baba yetu alikufa 1989 na alizikwa kwa hii shamba. Kulikuja wakati 1994 huyu Rokema Estate akakuja na akasema ati amenunua kwa mtu mwingine alikuwa anaitwa David Moshemi.
Hapa ndiye nyumba yangu. Mimi nilikuwa nikisema hata Uhuru akuja aone.
The daughter says when they tried to follow up with the lands department, they realized their father's name was not reflected in the system. Instead, Rukima's estate was shown as the owners of the land. Rukima Estate Limited is linked to Bahati MP Kimani Ngunjiri.
Sasa tulijaribu kutafuta haki, tulienda baka tukatafuta wakili. Sasa naye Ngunjiri alikuwa ameweka sasa wakili wake, lakini hakuna ile siku tushaikutana kwa koti. Mwenyewe upande wa Ngunjiri hawakufika.
The family says the struggle has been on since then, as Ngunjiri promises to settle the issue, but has never been forthcoming.
Akaambia mimi ninakupatia shamba na hakuna shamba mimi nilipatiwa ni yeye.
A reconciliation meeting was held on Sunday when it was agreed that the family will be allocated a 1-acre piece of land at Wanyororo. But the family now says some information was added on the agreement paper after the meeting without their knowledge, a claim that elders who were present at the meeting have refuted.
Hii space ambao wazee hawakuandika chochote, wanarudi wakaiongeza wakasema ati bwana mheshimiwa, hakuna shamba ambao wananyang'anyana na ati hao watu walikuwa squatters wa hili shamba. Ni sio ukweli wa maneno, ni uongo mtupu.
That's a lie. That's a lie. This is the thing that I read to them and they agreed.
But the MP has dismissed the family's claims, insisting he bought the land through an auction and received title for 22 acres of land in 1992. Margaret Wanjiku's piece of land is part of the 22 acres he bought.
Baada ya mimi kununua kwa Muchemi kutoka kwa Barclays Bank, nilienda nikachukua loan kwa AFC and I paid that money and I was released my titles.
Ngunjiri says he so far has documents and that the woman did not present any documents to claim ownership of land during the reconciliation meeting.
Na kama kuna mtu anajua nimenyang'anya huyo mama shamba na ana haki na ana document, I'm ready to face the court of law.
Hatuna uwezo, hatuna nguvu ya kuweza kufikia shamba letu.